Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wana shida, watu wana mambo, watu wana vijimambo.
Okay. Sawa sawa. Watu wana maneno.
Unaambiwa bwana, jana Harmonize kuweza kutoa magari
Okay.
kwa meneja wa Ibra pamoja na ANJELLA.
Sawa sawa. Okay.
Yaani hapa tunamzungumzia ANJELLA pamoja na Jose Mitambo.
Mitambo.
Ya, hawa watu bwana, jana Harmonize aliwapa magari.
Okay.
Lakini imekuwa ni shida, watu wameibua mapya.
Mm.
Wanasema kwamba ile gari ambayo ANJELLA alipewa ilikuwa ni ya Kajala.
Mm. Kwa hiyo imebadilishwa rangi, akaja akapewa nanili ANJELLA kama ndinga mpya.
Ndo yale.
Mm.
Yaani hapa kumaliza huu mgogoro, ANJELLA anatakiwa aoneshe ile nanili kadi.
Kadi.
Ndo yale ambayo ilikuwa kwa Mbosso.
Okay.
Mbosso alidai kwamba ile gari ambayo aliacha Tanasha ndo kapewa.
Ndo kapewa. Kauziwa na Mondi.
Sio kauziwa, kapewa.
Kapewa. Mm.
Na Mondi, unaona bwana?
Sawa sawa.
Mbosso akasema hamna. Jamani, mimi huu mwaka nimepiga show. Nimepiga show sijui Oman, nimepiga show sijui Takei, nimepiga show sijui wapi, unajua nchi za Warabuni kule.
Mm. Okay.
Akasema mimi bwana, maana hii gari nimenunua kwa nguvu zangu mwenyewe.
Mm.
Akasema hamna, tuoneshe kadi.
Okay.
Unaona bwana?
Inabidi aonyeshe.
Ikabidi aoneshe kadi Kuaminisha watu kwamba ile gari ni ya kwake.
Kuaminisha watu. Mm. Na sio ile ya Tanasha.
Na sio ile ya Tanasha.
Sasa lakini hata kama ni ile ya Tanasha, yaani unajua sisi tunapenda vitu ambavyo sio basi ni ile ya Tanasha nimechukua, mnasemaje? Unajua kama mimi kama ni najua nimenunua ni gari langu, hata kama watu wanaongea vipi, kapichukua ile gari ya Tanasha, mmemzumu Tanasha, na chini tunanyamaza, sema fresh, wewe ujue ni ya Tanasha na mimi nijue ni ya kwangu nimenunua. Fresh.
Sasa Baba Levo anasema mtu anaumwa miguu, badala umsaidie kwenda India, unaenda kumpa gari used. Gari used kabisa aliyokuwa anatumia Kajala kweli.
Jamani.
Kwa Kajala hivi. Kajala inabidi pia na yeye atuambie ukweli, je, ile ni gari yake?
Sisi yeye aweza kaongea, afu hataki hata kuongelea hizo issue za Harmonize sasa hivi. Kwa sababu ana maisha mengine kabisa, yani unajua.
Kwa hivi kumbe ni kweli kale kagari ambako kalikuwa kanaonekana pale kale keupe ni kalikuwa ndo Kajala.
Nahisi aliacha, unajua zile. Alafu mtu sio nani anasema kwamba Kajala na V8 unaenda kumwonga Crown. Mtu ana, yani unamshusha, yani mtu ameshapiga, yani unajua mtu akishanunua V8 manake anaanza kuwaza.
Yes, Tunakumbuka hata siku ile sisi tunaleta hii taarifa kwamba bwana Kajala kapewa gari na Harmonize.
Mm.
Yaani alivyokuwa niipokea.
Watu kwa ni sio kama ni vile.
Yaani hamna kabisa.
Kwa sababu hata Harmonize mwenyewe alijishtukia akasema kwamba hiki ni kidogo, lakini kuna kikubwa zaidi.
Nimekupa kidogo, nitakufanyia kitu kikubwa zaidi.
Kwa sababu mwenyewe alikuwa anajishtukia akasema sasa kidogo nini? Gari ya milioni kadhaa unasema hela kidogo. Watu wengine wanalilia ndoto yani kwamba nikipata tu hata ka Crown, nikipata tu hata ka nini.
Yaani Kajala hakuwa nayo, hakuwa happy kabisa kwa kile gari.
Hakuwa happy na kile kigari, kwa sababu mtu ashapiga hatua, anaanza kuwaza hata ma Lamborghini, wewe unaanza kumletea, unamshusha tena huko chini.
Unampa Crown.
Mtu kama na V8 kweli alafu unamletea Crown, unakuwa kama umemshusha, yani umemshushia, yani umemporomosha. Yeye mtu akishanunua V8 anaanza kuwaza kitu kingine sana.
Labda ile V8 alishauza.
Maana
Kwa sababu alikuwa anatembelea gari ya Harmonize.
Hata kama Hata kama shauza,
Lazima watu tuongee. Alikuwa anatembelea gari ya Harmonize kwenda polisi na kurudi.
hata kama shauza, maana yake ashawahi kumiliki kwa tena ndoto zake ni kubwa kupata gari jingine kubwa kuliko vile vidogo vile, kile kama kile.
Lakini ashawahi kuimiliki.
Unaona, kwa hiyo ndio maana kuwa happy hata aliposema kwamba naondoka alikiacha ili isije tena kusema bado unajua tu wa Insta.
Mm.
Kama mtu mshamwacha mwana tembelea gari lake nini nini, akasema okay, acha nipige chini niendelee na maisha yangu mengine, akawa amekiacha.
Huyu hapa anasema kwamba eti na kabisa na huyo ANJELLA analia kwa furaha kupewa gari la mwanamke mwenzie.
Watu wanafiki. Watu wanafiki hatari sana.
Eti analia kwa furaha kupewa gari la mwanamke mwenzie.
Je, Baba Levo nakwambia sisi huku usafini no Japanese.
No Japanese.
Kwa kwao wenyewe usafini hawanaga magari ya wa Japani.
Sasa kwamba jueni kutofautisha jamani, la Kajala lilikuwa rangi gani na hilo alilopewa ANJELLA ni rangi gani? Msikurupuke.
Watu washasema kwamba wamebadilisha rangi alafu tena si kwa rangi gani? Mbona kuangua dakika zilo tu mbona? Kuna mafundi wa kuweka wa kupaka rangi magari, yani mtu anafika tu na kwamba hii shilingi nataka mnikuangulie mnibadilishie rangi iwe nyeusi. Sema dakika zilo blaza, njoo kesho jioni au njoo kesho kutwa.
Itakuwa fresh kabisa, tumeshamaliza kila kitu.
Kweli.
Inaanza kupigwa kazi. Mwana mapema sana.
Huyu hapa anasema kwamba ni sawa kulia kwa sababu hakuwa nalo, kwa hiyo ameshukuru hata kupata hilo.
Ya, hata amini, unajua kama unajua maisha siku hizi, kama kufanikiwa mtu anaweza kafanikiwa ghafla na kuna kufanikiwa mtu hasa kwa muda mrefu sana. ANJELLA ni watu ambao wamefanikiwa kwa ghafla. Zuchu ni watu ambao sawa wamepambana kwa muda, lakini kuna kitu tu ghafla tu, yani unasema kwamba wakati wa Mungu ni sahihi, ndio huu uliowakuta kina Zuchu na ANJELLA. Yaani ndani ya muda mfupi unaweza kupata vitu vikubwa. Umesainiwa kwenye lebo kubwa, umepata na ndinga sasa hivi. Yaani vitu ambavyo ulikuwa unafikiria one day.
Nilisikia bwana Nali siku moja alikuwa anajiuliza ICU akina Juma Lokole, Kamanda Mtimkavu pamoja nani na Maimartha wanajiuliza ANJELLA anaishi wapi?
Yep. Na Atakuwa anaishi kwao labda. Labda kwao.
Watu wanasema eti anaishi studio kama speaker.
Hapana, yule mdada kulala studio inakuwa sio. Unajua mwanamke ni mtu ambaye kidogo yani mazingira hata ya kuishi inatakiwa
Nali Maimartha akasema eti anaishi na Ibra.
chumba kimoja, yani nyumba moja. Huenda
Ativa mbona hamna tatizo?
hamna tatizo. Yani kama anaishi na Ibra maana yake labda ni nyumba kubwa, kuna vyumba vya, kuna chumba hiki nini anakuwa na wala yeye, afu kuna chumba kingine.
Kwa nini Harmonize sasa zimpangishe?
Ni taratibu ya mambo. Unajua mambo ni taratibu ndugu yangu. Kwa hiyo vyote ukifanya vyote kwa pupa huwezi, yani unajua, yani kwamba leo ufanyie huyu, umfanyie hiki na umfanyie hiki na hiki. Ndio maana Salamu Sikia anasema kwamba jamani, mtatuua. Mnataka nyumba, mnataka ndege, mnataka meli, mnataka mapikipiki. Nani atafanya vitu vyote wakati mmoja? Hata Roma ikuja kwa siku moja, ije kwa miaka 40, si miaka mingapi huko. Kwa hiyo huwezi ukataka kila kitu ndege hapo hapo. Mmenunua ndege, tunataka sana kitu fulani. Taratibu kwa mipango. Kwa hiyo hata Harmonize pia huenda anafanya kwa mipango, asimu namnunulia hiki, baadaye tena kupangishia nyumba, au akishapata pesa yake na akishapiga piga hata tu show, Mungu akimsaidia ikatokea show pale nitamwambia panga nyumba. Naamini kabisa naye Harmonize ana mbinu za kuweza kuwafanikisha wasanii wake wewe na maisha bora, kila mtu ajidai. Ni muda mfupi sana sasa hivi hata ANJELLA akisema kwamba apange bangaro, apange bonge la nyumba.
Zuchu mbona kapanga?
Zuchu na ANJELLA ni tofauti. Zuchu asili ameshapiga tu. Yaani Zuchu unapoongelea Zuchu unaongelea ni sawa na wasanii wa kiume wakubwa hapa Tanzania. Zuchu unajua ndo mdada ambaye ana subscribers wengi East Africa kuliko yani wasanii wote Kenya, Uganda, wapi ameshachakaza, lakini ameanza muziki mwaka jana. Kwa hiyo yeye hata pesa anazopata Zuchu inaweza kuwa ni nyingi kuliko hawa wasanii wengine. Hata hadi akina Ibra anakutana na wazidi, unawasili watu akina Lava Lava anakutana na wakalisha. Kako vizuri, asili endorsement nyingi, kana pesa. Kana pesa sana.
Huyu anasema kwamba acha makasiriko wewe. Kwa sababu kwamba tena makasiriko kidogo, aliyepewa kapewa tu. Anasema achana na mabwabwa. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje kwamba learn to think before you type. Anasema but sio tatizo lako, huenda dishi lako ni empty.
Nani sasa huyo tena?
Aliyeandika hivyo kwamba unalia kwa kupewa gari mwanamke mwenzako.
Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.